Niseme kitu hapa. Kuna mtu maalum anavuta sigara tu kwa sababu kamwona mwenziwe afanye. Unajua kwa nini anavuta sigara? Naendelea kidogo kidogo, nitachukiza kidogo, ndugu zangu watanisamehe. Yaani kuna mtu yeye anakula mirungi kisa tukamwona kwamba hapa mjini mambo ya mirungi ndio mambo ya kimjini. Nakuja kidogo kidogo hivyo. Nakuja. Kuna mtu anakula unga kisa tu kamwona mwenzake afanye anakula unga. Nakuja taratibu. Nagusa. Kuna mtu anacheza kamari, anabeti kwa sababu tu wenzio wanafanyaje? Wanabeti. Kuna mtu naye lazima niwe na demu tu kwa sababu mwenzio ana. Nakuja hivyo. Tumeelewana? Hawa ndo tunawasoma hapa. Hivi unabeti kwa sababu gani? Hiyo mirungi ya nini? Mnaelewa vizuri? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kuyajua haya anatuambia iyyakum wal immaa, iyyakum, tahadharini na kuigaiga, kufatafata, ile inaitwa immaa. Watu wanafanya na wewe unafanyaje? Wewe si unampenda Mtume au umpendi? Sallallahu alaihi wasallam akamwambia acha kuigaiga. Taquluna, mnasema in ahsana nnasu, watu wakifanya vizuri na sisi tunafanya, wa in asau asana, na wakiharibu nasi tuharibu. Mtume anasema bal watinu ala anfusikum, jishikeni, jizuie. Kuna watu, bwana mmoja pale sasa hivi kaniuliza, alhamdulillah, na nimepata mfano. Utamwona mtu tukavaa kibendera fulani hivi. Ah, cha nini sasa hivi? Aha, hicho kibendera cha nini mkono? Nakuja hivyo, nakuja. Umeelewa? Bendera sawa ya Tanzania. Sasa ndio ya nini sasa? Ya Japipo. Au mwingine mwili wake utaushangaa, utasema gazeti au ubao namna ulivyochongwa. Kachora chora chora chora. Yaani hivi alivyomuumba Mungu apendezi, anaona. Lazima achukue inaitwa nini? Tatu sijui nane sijui ile. Anaichonga chonga, akitokea unaweza kusema huyu shetani, la ilaha illallah nani. Basi kuna wengine shekhe, raha yao Mungu kawaumba na meno mazuri, lakini anangoa hapa katikati hapa. Kisha kamuona Tyson kangoa. Mwenzio kapigwa ngumi. Ndio likangoka jino. Wale viduku viduku.